Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi ya mitandao ya kijamii, tunapoipata nafasi ya kuweza kuja kuzungumzia couple ya NANDY pamoja na BILLNASS, na uhakika kwa asilimia kubwa tuna uwezo wa kuitaja kama sehemu mojawapo ya couple ambazo zilikuwa zinavutia watu wengi. Kulikuwa kuna tetesi nyingi sana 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 za mitandao ya kijamii ya kwamba bwana, unaambiwa kwamba NANDY ameachana na BILLNASS. Ilikuwa ni moja kati ya tetesi kubwa zaidi ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kiukweli kabisa ni kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea baina yao ambapo hakuna ambaye ameconfirm 100% kama wameweza kuachana. Of course kwa upande wa NANDY naye pia kwa namna moja ama nyingine pia amekuwa ni sehemu ya watu ambao pia wamekuwa wakileta pia mashaka kwenye maisha ya wanaowafuatilia zaidi. Sasa unaambiwa jana bwana, nimepata nafasi ya kuweza kuisikiliza moja kati ya exclusive interview ambayo iliweza kufanyika. Ilikuwa ni majira ya jana hivi, jana jioni. Ningesema ni lazima hii niweze kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS-BILLION, nifuatilie tena, nichambue chambue kwa ndani, halafu then nimsogezee ikiwa inajitosheleza kwa kiasi fulani. Sasa habari ambayo nimepokea kwa sasa hivi mwana HAS-BILLION na ambayo nahitaji nisogeze kwa ajili yako kuhusiana na mahusiano ya NANDY pamoja na BILLNASS ni kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea hapa katikati kwenye mahusiano yao. Ukienda kwenye akaunti ya Instagram ambayo inamilikiwa na BILLNASS, utakuta BILLNASS amefuta vitu vyote alivyowahi kuvipost. Sasa nikawa najiuliza pia kwa nini BILLNASS amefuta vyote? Hauna uwezo wa kukuta post ambayo BILLNASS aliwahi kuipost na NANDY. Hauna uwezo wa kukuta post ambayo BILLNASS alipost yeye kama yeye. Hauna uwezo wa kukuta chochote kile ambacho BILLNASS aliwahi kukiposti siku kadhaa ambazo zimepita, yani kuanzia siku ya jana, lakini na miaka mingi nyuma ambayo pia imepita. Hauna uwezo wa kukutana na hicho. Ambacho utakutana nacho tu ni bio, followers aliowa follow, lakini kwenye upande wa posti is zero, nothing. Nimepata nafasi ya kuweza kuona exclusive interview ambayo imefanyika, ambapo naambiwa moja kati ya watu wa karibu zaidi na NANDY wameweza kumpigia simu NANDY na akamuuliza kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na BILLNASS. Moja kati ya masuala ambayo wamemuuliza ni kuhusiana na namna ambavyo uhusiano wake pamoja na BILLNASS unaendelea kwa sasa hivi. NANDY anasema kwamba yeye na BILLNASS hawajaachana. By the way, ameanza kusema hivyo. Na mara baada ya kuweza kusema hivyo akasema kwamba lakini kwa sasa hivi wamepeana kidogo space ili kila mmoja aweze kujitathmini na kuweza kuendelea na vitu ambavyo yeye anaona kwamba akiendelea navyo basi ana uwezo wa kuyafikia malengo ambayo yeye huenda labda ameyaweka kwa ajili ya kuja kuyatimiza kwa hapo baadaye. Lakini pia mara baada ya kuweza kuulizwa baadhi ya maswali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye akaunti ya Instagram ya BILLNASS, NANDY hakuhitaji kulijibu sana hilo. Alisema ni moja kati ya mambo ambayo yako too personal kwa upande wa BILLNASS, kwa hiyo hawezi akayajibu. Lakini pia kuna baadhi ya matukio kadhaa ambayo ameweza kujitokeza ambayo sasa hivi anamuonesha NANDY akiwa yuko nje kabisa ya uwepo wa BILLNASS. Tunakumbuka kwamba tumekuwa tukiona mara nyingi hii couple watu wakiwa wanaelekea kwenye baadhi ya matukio makubwa makubwa. Tumemwona NANDY akiwa pamoja na BILLNASS, wote wakiwa wanaendesha maisha kama kawaida, na imekuwa ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo tumepata nafasi ya kuweza kuviona, and I got that. Pia ningesema ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimenishangaza kiukweli, vilinishangaza since day one mara baada ya mimi kuweza kuviona. Labda tu ni kuflashback uweze kukumbuka, ama kama ulikuwa ufahamu kabisa uweze kufahamu right now. Wakati wa usiku ambao Koffi Olomide aliweza kuchukua pale Mlimani City jijini Dar es Salaam siku kadhaa ambazo zimepita. Lakini pia nikipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti yetu pia mtandao wa Instagram, kwa wale ambao wamekuwa ni watumiaji wazuri pia wa mtandao wa Instagram, wanaweza kawa pia walipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kilijitokeza. Tulikupostia picha ambayo ilikuwa ni ya majira ya jioni, ilikuwa ni majira ya jioni kabla ya usiku kuingia, na ilikuwa ni moja kati ya picha ambazo zilikuwa zinaonyesha namna ambavyo NANDY alikuwa pia ni sehemu ya watu ambao walikuwa wanaenda kuperform, lakini pia Mopao himself, namzungumzia Papa Mopao. Unapolitaja jina la Papa Mopao inakuwa ni rahisi kuelewa.
Koffi Olomide, mmoja kati ya watu pia ambao alikuwa anaenda kuperform siku ile. Basi maandalizi ya Mlimani City yalikuwa yako tofauti kabisa. Unaweza kuwa unaona pia hii video, nimeamua kuiweka video full mwanzo mwisho uweze kuitazama, ambao pia inaonyesha namna ambavyo walikuwa naenda pia kuperform pale. Tuliweza kuandika ujumbe pia ambao ulikuwa unasomeka hivi kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kuiona ile video, ulikuwa unasema hali ilivyo kwenye usiku wa Koffi Olomide. Tukamtagi pia Koffi Olomide na alikuja akalike pia akaiona, kutokea Mlimani City jijini Dar es Salaam. Na tunakusisitiza usisimuliwe na mtu, kwani unaweza ukaitazama mwenyewe live kupitia link iliyopo hapo kwenye bio yetu. Mwana HAS_BILLION, nikwambie tu ya kuwa hapa ndo sehemu pekee ambayo inaweza ikawa inakupatia matukio yote mapya hapa nchini Tanzania, lakini pia Kenya, Uganda, bila kusahau pia East Africa kwa ujumla. Tulikuwekea hivyo, na kulikuwa kuna video ambayo ilikuwa inaonyesha mazingira nje ya Mlimani City. Kulikuwa kuna video ambayo ilikuwa inakuonyesha pia namna ambavyo warembo walikuwa ndani wameshajipanga kabisa, wanapiga piga picha kwa ajili ya kuhakikisha pia na wao wanakuwa sehemu ya watu ambao pia wataenda kuburudisha kila ambacho kitakuwa kinaendelea pale. Sasa kwenye kila ambacho tulikuwa tumekusogezea, kuna video ambayo ilikuwa inamuonesha mrembo wetu NANDY ambaye alikuwa anaingia amefungwa kwenye moja kati ya cage, tunaziita cage. Alikuwa amefungwa pale, na mara baada ya kuweza kufungwa pale akawa ameingia kitofauti sana. Watu waliweza kuenjoy na kuona kama ni ubunifu wa kipekee ambao alikuwa ameutumia. Ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo mimi niliziona, of course pia nilizisogeza kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION, na nina uhakika pia kwa asilimia kubwa pia na nyie mlipata nafasi ya kuweza kuona kila ambacho kilikuwa kimepostiwa. Sasa usiku ule NANDY aliingia peke yake bila uwepo wa BILLNASS. Tumezoea, haijawahi kutokea pia, na kama imetokea ni mara chache sana. NANDY na BILLNASS karibia popote pale ambapo wanaenda ni lazima utawaona wakiwa pamoja, na hata kama itatokea kwamba hautawaona wakiwa pamoja, basi utamwona BILLNASS, then pengine utamwona pia na NANDY. Kwa hiyo imekuwa ni couple ambayo wanashirikiana kwenye mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakijitokeza, especially masuala ambayo yanahusisha sanaa. Kwa hiyo utamwona BILLNASS, utamwona NANDY. NANDY akienda kufanya exclusive interview labda kwenye kituo cha radio, lakini pia utakuwa unapata nafasi ya kuweza kumwona pia BILLNASS kwenye hicho kituo cha radio, either in front of the camera ama back of the camera, wanasema kwenye mic tu, so anakuwa haonekani kwa njia ya video. Tumekuwa tukiona hivyo, lakini leo NANDY na BILLNASS, couple ambayo imekuwa ikiinspire pia wanamuziki wengine, unaambiwa imevunjika na haipo tena kama ambavyo tulikuwa tumezoea kuweza kuiona. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba ninakuwa na kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, nitaendelea pia kukuweka masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nikusisitize wewe kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update hizo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION 24/7. I'm out.
Okay. So tayari kulizungumzia sasa hivi.
Kuna utofauti wote kati yako wewe na BILLNASS?
Ya, upo. Haya ni mambo tu ya mahusiano, but for now tuachane na hayo.
So unakiri kwamba ni kweli kuna kutokuelewana?
Yes.
Okay. Ni muda gani mpaka sasa?
Tuna muda mrefu. Mwenyewe na kitu atakuwa anachanganyikiwa. We are not okay, lakini so kwa yani sio kitu kikubwa. We are just not okay. Tumepeana tu break kidogo. Yes. Yeah, hivyo.
BILLNASS amefanya nini? Amecheat au amefanya kitu gani kikubwa ambacho kinafanya mpaka ukampa break?
Ni vitu tu vya kawaida, hamna kitu serious sana. Ni vitu tu vya kawaida.
Yote umetoka out.
Tunajua kwamba BILLNASS tangu akuvalishe pete ni official kabisa, hata nyumbani wanafahamu kuhusiana na yeye. Labda mmeshare na ndugu, jamaa na marafiki kuhusiana na namna ambavyo mnaweza mkamaliza tofauti zenu.
Exactly. Bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,